Niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, nipende kushukuru sana uongozi wa NEMC na kupitia kwa mwenyekiti wa bodi Profesa Chagu, lakini pia tunashukuru sana wenzetu wa World Bank pamoja na mfuko wa mazingira wa dunia, mfuko wa mazingira wa dunia kwamba wamekutana hapa leo kujadili namna gani ya kuondokana na matumizi ya mercury ambayo ni zebaki katika wachimbaji wadogo wadogo katika bara la Afrika. Ni mkutano mkubwa kwa sababu kuna nchi zaidi ya 7 zimekutana hapa pamoja na World Bank wenyewe. Wamekuja na aina mbalimbali za teknolojia tumeziona ndani kwamba mercury sasa ifike mwisho tusitumie tena kwenye uchimbaji wa dhahabu. Na tumeona ndani kuna nchi kama Ghana wameanza kuondokana na mercury kabisa. Kwa hiyo lengo la mkutano huu ni kujadili namna ya kukimbiza huu mkakati wa kuondokana na matumizi ya zebaki. Kama unafahamu, zebaki inasumbua, ina changamoto nyingi. Mmoja wapo changamoto ni kwamba inaleta maradhi, lakini pia ni moja kati ya metals ambazo zinachukua muda mrefu sana kuondoka kwenye ardhi na kwenye atmosphere. Kwa hiyo kwa mkutano huu tunaamini kwamba wenzetu wa NEMC baada ya mkutano huu wataanza kukimbiza hii ajenda mbele. Najua wamekwisha kuanza kwenye mradi, lakini sasa ni nafasi yao ya kukimbiza mbele. Kwa mwisho wa siku Tanzania tuseme free from mercury. Inakadiriwa kwa mwaka tunatumia kati ya tani 18 mpaka 21. Kwa hiyo ni matumizi makubwa, na sehemu kubwa hii inatumiwa na watumiaji wale wachimbaji wadogo, kwa mfano kule kwetu Geita, Mbeya, Singida. Kwa hiyo ni kiasi kikubwa ambacho kinatumika. Kwa hiyo lengo ni kwamba tupunguze matumizi ya mercury, then Watanzania sasa wachimbaji wadogo waje watumie teknolojia nyingine mpya.
Wiki hii tuna ugeni mkubwa kutoka nchi mbalimbali barani Afrika na Ulaya pamoja na Australia pamoja na Marekani, na ajenda ni moja tu, ni kuondokana na matumizi ya zebaki katika shughuli nzima ya small scale mining Tanzania. Kwa wiki hii tunaitumia kuangalia ni teknolojia gani rahisi, nyepesi ambazo wadau wanaweza wakazitumia ambazo pia ni rafiki katika mazingira. Tunaondokana na zebaki, matumizi ya zebaki katika uchimbaji mdogo wa madini ya dhahabu kwa sababu zebaki ina madhara makubwa sana katika jamii, katika afya na katika mazingira. Na kwa bahati mbaya, zebaki ni moja ya madini ambayo hayatoki, yakiingia kwenye maji, yakiingia kwenye mwili, yakiingia kwenye ardhi au mifumo yoyote ya ekolojia, na yanakuwa na madhara sana katika afya za wanadamu. Kwa hiyo tunatumia wiki hii kupeana ujuzi, kupeana teknolojia za kutumia na jinsi ya kutoa elimu kwa wanajamii kwamba tuachane na zebaki mpaka ifikapo mwaka 2030, basi zebaki isitumike katika madini, kupata madini ya dhahabu.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.